Guys, kuna video ya Karangu analia kuliko ambulance because ameona bibi yake ama ule alikuwa bibi yake anajulikana kama Trizah mamake Muraya akiwa kwa hoteli ambayo si ati walikuwa wameenda kukunywa uji ama kukunywa supu, walikuwa wameenda date na Kariuki wa PP Auto Spares. Hiyo kitu imedunga dunga Karangu, ameanza kulia kuliko ambulance. Jamaa anafunguka, sijui ni pombe gani amepatiwa, but ameanza kufunguka akiongea maneno ambayo haieleweki. Saa hii hata ameanza kuita wazee wanasema wataendea dowry. Lazima tuendee dowry yenye tulirashia kwa kina. Na mimi najiuliza ukahaha Kinuthia. Wewe ulienda ukarashia, ukafanya ile mambo yote ulifanya, lakini ulizalisha Trizah watoto watatu. Watoto wangapi? Angalia, tarara, tarara, watoto watatu. Ukakula bibi for 13 years. Ndio sasa ukasema, oh, nimechoka na haka, nimeenda kutafuta sampuli my type, my type, my foot. Saa hii utalia kuliko hiyo ambulance because unaona ile madharau umekuwa ukifanyia Trizah, ukidhania oh, huyu si kaa binadamu, sijui hata ifeel huyu ni ex wangu. Wacha nikuambie my guy, my friend, wacha sasa nikuambie my friend, utalipia hiyo uchungu times 40 because you know what? Trizah mamake Muraya ameanza kupanga ruracio ambaye ataenda kurashirio na Kariuki wa Auto Spares, alafu tushone vitenge tuende kwa harusi yao. And the funny thing sasa, haoi Mukurino, haoi jamaa ambaye ni kama wewe tena, because wewe makosa yako inakuanga kufanya madha, yani unakaa kaa king'ang'i. Ndio saa hii unaitwa Mr. Ikuno because you don't have any value in the market. Wewe ni Gekuno tu, Gekuno, na ndio maana umeangalia off rate post za Mr. Gekuno pale on Facebook zinapata 30 views, 30 likes, but kitambo alikuwa na post high anapata 4000 likes. Saa hii Trizah mamake Muraya kupost tu kapicha anapata 50,000 likes. Ni kukuonyesha venye ako na support ya Wakikuyu. Kitu ingine, wewe ulichukia Wakikuyu kabisa, ukawaibia pesa ambao ulikuwa unawachangishia. Hiyo information Trizah mamake Muraya amesema atakuja kuilipua yote. Ulikuwa unaibia watu pesa ukijifanya unasaidia. Another thing, Mr. Gekuno, Gekuno kaha Mr. Gekuno. Why? Mr. Gekuno, hiyo haijaingia vizuri. That one it has entered very nice. Mr. Gekuno, umekuwa ukidharau ma exes wako na hasa Trizah mamake Muraya. Unamwanika kwa social media alafu ukaweka picha yake ukachora kaa manke. Wacha saa nikuambie wewe ni wewe manke. Wewe ni wewe nugu. Ulimchora kama manke but wewe ni we nugu. Unataka usikia? Wewe ni we nugu. Tuongeze ingine. Ulikujanga ukapost bibi yako ukaweka kichwa ya manke juu ya kumuonyesha venye unamdharau, kumdharau ya mwisho. But wacha nikuambie my friend, unaweza dharau mtu lakini Mungu hata dharau huyo mtu. In fact, wewe ni wewe ulikuwa na manuks because immediately ulitoka kwa maisha ya Trizah mamake Muraya ukituambia oh, you know hakapendangi kukaa kwa social media, hata hapendangi ma iPhone. Saa hii tunamwona akiingia live tunaambia huu ni yetu tulikuwa tunaambiwa haezi kuja live. Saa hii merembeka, ukatuambia hananga mwili ya kunona. Saa hii ona kamekula hata saa hii kameshiba at least. Hata ukiangalia unaona venye kalikuwa kameteseka wakati kalikuwa kanatoka Sobibo. Nani ako na hiyo images ya kutoka Sobibo? Ilikuwa crazy. Mtoto wenyewe ni kama alikuwa in a certain place yenye hakuna mtu anaweza tamani kuwa because the situation was so bad. Ulikuwa umemwachilia kaa kiatu ambayo imetupwa ikatokota, iko huko sokoni, yani ulikuwa umefanyia madharau ikafika mwisho. But Mungu ni nani? Akakainua, akakalathima.
Sasa hii si kukabless, ni kukarathima, amekakarathima, yani kanakaa kama mtu ambaye amekarangwa. Sahii kanakaa perfect, yani ni perfecto. Ukikaangalia hivi ni very nice, very intelligent. Kameanza hata kutembea na heels. Kakipita tu mtu anasema Bwana asifiwe. Huyu angekuwa amekufia huko Sobibo kwa kina ng'ombe, alikuwa anakufia huko Sobibo, but immediately ulitoka kwa maisha yake, all of a sudden ashakuwa mwangaza kipepeo. Kuna jamaa anaitwa Karis akaona, oh, this is a treasure, akaamua kuka bless na kusema I'll stand with you na hutakuliwa na kutu tena because I'll be there to make sure that watoto wako wamesoma na wakamaliza shule. Mr. Gikuno, tunajua unajaribu kuprove a point huko nje, unajaribu kuprove a point. Oh, you know, I was the only caring man. I was the only guy who was responsible in that particular relationship. Tunakujua. Saa hii tumekusoma kaa dictionary, tumekusoma from right, left and center, and right now we have been able to understand the nature of you. Now guys, kuna hii video ambayo nimewachezea ya jamaa akilia kaa ambulance, na bado kuna zingine thousands and thousands of videos, but this particular person ataendelea kucomplain, ataendelea kuleta shida, ataendelea kuleta hizi visukosuko zote, but in the end bado hata succeed because Triza watu wameweza kumuitikia. Another thing ambayo lazima hapa niongezee hapa, wakati Karangu aliingiza siasa akaambia watu anaenda kwa Ruto, sijui anaenda nini, alienda akatoa kafara watu wengi bana, hata brother yake included. Immediately wakati hizi sagasaga zote zilianza na ukorofi yake yote hizi zote zilianza, hapo ndipo maisha yake nayo ilianza kwenda segemnea. Right now guys, nataka kuwachezea very good video, but before niwachezee that particular intelligent video, lazima tukuje tuelewane hapa kwa social media. We now need to unite, tuweze kusupport wale ambao wana support our own ideals, because kuna watu ambao wanakuja na ideas zingine sio nzuri, but nyinyi mmeweza kuwekwa kwa box ya kusupport those particular people. Now I don't want you to support those, I want you to support the real people. Now tutafanya very easy. Unaona ule mtu wowote hasupport agenda ya watu wa Mount Kenya, huyo aende akikaukanga, because hatuwezi kuwa sisi tumejitolea kubadilisha the situation venye economy iko, kila kitu tumejitolea, alafu watu kaa kina Ngaruiya Junior na watu kaa Karangu sijui na nini na Habakuku wanakuja kuharibu. Kwanza Ngaruiya, you have been messing things around. Wewe mkiongezwa na Waruino mumeanza kuenda to another direction ambao haijakuwa ikifurahisha watu. Kiherehere ya kuenda kupeleka watu UDA, we are not going to allow. Now guys,